Leo ni siku ya kuusikiliza ujumbe wa Mufti wa Tanzania kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusilale maneno kama haya kuyafikisha kwetu sisi, kuyafikisha na hata kwa asiye yajua, ili ajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na kitu gani. Hata asipoweza kumfuata mtu akaamua kumwacha, lakini ajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja hapa, wa amara bisidqi alhadith wa adai alamana wa silati arrahim wa husni aljiwar wal kaffi anil maharimi waddami. Akimfuata katika dini hiyo sawa, na asipomfuata lakini ajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akaamrisha mazungumzo ya kweli, kutekeleza amana, kuunga udugu. Lengo la mufti katika hadhara hii ni kuzizungumza kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni rehma lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alamin, mpaka wanyama. Ittaqullaha fi hadhihi albahaim alajma' fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Hayo ndiyo maelezo na kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka katika wanyama haijuzu kumkamata kuku na umemwelekeza kichwa kiko chini, miguu iko juu, unamuadhibu. Ittaqullaha fi hadhihi albahaim alajma' fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha. Ndugu zangu Waislamu, haya ni sehemu katika mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka salama, tukitaka uadilifu, tukitaka amani, tukitaka upendo wa kweli, tukitaka kila kitu na namna ya kuishi kati yako wewe na Muislamu na kuishi na asiyekuwa Muislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi katikati ya wasiokuwa Waislamu, mushrikin, lakini alikuwa akichunga haki zao, alikuwa akichunga amana zao, ilikuwa akiwaheshimu. Na akitokea mtu anawabughudhi wasiokuwa na dini ya Uislamu, huwa anakuwa mkali, anamwambia la, sikuamrishwa tuwe namna hiyo. Hata siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amepigwa na amevunjwa meno yake, masahaba anamwambia ya Rasulallahi, waapize hawa waweze kuhilikishwa, waangamize. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi sikupelekwa niwe ni mtu mwenye kulaani watu, mimi nimetumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe ni rahma kwa wao. Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.